Jambo.
Hello.
So I was told I had an hour to give a sermon. Is that right?
Niliambiwa nina saa ya kuhubiri, ndio hivyo?
No, start ahead. So that's okay. I wanted, do you know me?
Mnanijua?
No? Okay.
Hapana?
Wanajua wamoja.
Okay. How many people know me?
Only a few. Wangapi wanaonijua?
Okay. When did we first, Connie, would you stand please, Connie? And Myra?
Kani, Myra, simameni.
Myra introduced us to Nundu.
Myra ndio aliyo nitambulisha pale Nundu na nyinyi mkatukaribisha.
And you welcomed us there. When was that?
Ulikuwa mwaka gani huo?
Many years ago. I'm an old man now.
Miaka mingi iliyopita hapo nyuma, nimeshazeeka.
When was it?
Ulikuwa mwaka gani?
1982. That was before all those troubles that made you leave the country.
Na ilikuwa mbele bado mjaanza kimbia vita.
I want to give you a simple message
Napenda niwape habari cha fupi.
that what God started there back in when Myra was there, he has multiplied it.
Kazi ambayo Mungu aliyoianza wakati Myra alikuwa pale, Mungu ameshazidisha.
When we were there, there was the one doctor,
Wakati nilipokuwa pale alikuwa daktari mmoja tu,
Dr. Kratzer.
Dr. Crutcher.
Kratzer.
Crutcher.
Dr. Kratzer, sorry. Hey, what's your name?
Dr. Crutcher.
Apello, okay. Thank you for helping me.
You're welcome.
Now there are 21 doctors in that same area, 21 doctors.
Na hivi kumeshakuwa madaktari 21 ile ile eneo moja.
There was Nundu and Mishimbaki.
Kulikuwa Nundu na Mshimbaki,
Now there are 53 healthcare ministries
na hivi kumeshakuwa 51,
in that same area. God has multiplied the work.
hospitali 51 pale tulipo kazi ile tuliyoanza.
So when Connie and I went to Nundu in 1982,
Wakati Kani na mimi tulipoenda pale Nundu,
we had a hospital building, we had the maternity, we had a place to do surgery and receive patients.
tulikuwa na chumba cha kufanya surgery, na tulikuwa na chumba cha wagonjwa na chumba cha uzazi na chumba cha kawaida cha wagonjwa wa kawaida.
Maternity and outpatient. And now we have many other things happening.
Na hivyo tumeshakuwa na vyumba vingi
What has happened between then and now is miraculous, but also very difficult.
na mengi yameshatokea kwanza wakati ule na hadi hivi, na tumepitia mengi.
What is difficult is that even though, let me start over.
Magumu tuliyopitia.
So we were there in the 1980s.
Tulikuwa pale mwaka wa 1942,
Okay. And then the troubles came in 1996.
na baada ya miaka kadhaa kupita matatizo yakaanza kujitokeza,
And that's probably the time when your families had to leave.
na hiyo ndio ilikuwa wakati vita vilianza tokea na familia zikaanza gawanyika,
And we left. We were no longer there in Africa also.
na sisi pia hatukukuwa tena Afrika, tukatoka.
But our story is different because we came back to our home,
Habari yetu ni tofauti, sababu sisi tulirudi nyumbani
and you had to find a new home.
na nyinyi mkabidi mtafute na mahali pengine mkaenda nyumbani.
But what I'd like to tell you is that even though you had to leave, there are still many people there doing God's work.
Na hata kama mliondoka, napenda niwajulisha kwamba kulikuwa bado watu pale wanafanya kazi ya Mungu.
And our family, Connie and I, found out for the first time in 2012 that the work was still very much alive.
Na mwaka 2012 mimi na familia yangu tulijua kwamba kazi ya Bwana bado ingali inaendelea pale.
So God, it puts us in places where we can serve and where we can thrive.
Mungu huwa anatutia nafasi ambayo tunaweza kuendeleza kazi yake.
And some of your people are here,
Na wamoja wenu mko hapa
and some of your people are still there working, doing God's work.
na wengine bado wangali hapa nyumbani wanafanya kazi ya Mungu.
And we don't understand why, but we know that God has a plan.
Na hatujui kwa nini, lakini tunajua Mungu ana mpango.
I want to tell you about two Two doctors that I know that are doing God's work according to his plan in the Congo.
Napenda kuambia habari kuhusu wadaktari wawili ambao wanafanya kazi ya Mungu pale Kongo.
So now you know that Connie and I were there working at Deaconess Nundu Hospital in 1982.
So mnajua Kani na mimi tulikuwa pale tukifanya kazi ya udaktari.
So I'm going to tell you about Dr. Marks
Napenda kuambia kuhusu Dr. Marks ambaye yuko pale kwa muda huu anafanya kazi,
that's there working, and Dr. Biamungu, who's just starting to work as a surgeon.
na Dr. Biamungu ambaye anatumia kazi ya kufanya surgery operation.
So Dr. Marks was born at Nundu in 1983.
Dr. Mark alizaliwa pale Nundu mwaka wa 1983.
Guess who was there in 1983?
Na ni nani pia alikuwa pale mwaka huo?
I was there.
Mimi nilikuwa pale.
And who's the medical director today? Dr. Marks.
Na Dr. Mark pia alikuwa pale.
And he's there today because Bishop Lubunga invited him to come
Na angali pale kwa sababu Bishop Lumunga alimwalika
and be the medical director 4 years ago.
na awe mwongozi wa daktari wengine pale miaka 4 iliyopita hapo nyuma.
So how did Dr. Marks get to be the medical director when in fact his family is in Iowa? His family is in Iowa, just like you are here.
Dr. Mark familia yake iko Iowa kama nyinyi mlivyo huku.
How did this happen?
So hivi imetokeaje hivi?
So Dr. Marks, his father, Itabello,
Dr. Mark baba yake Itabelo alitoka pale Lusenda wakati vita vilipotokea, akaenda kambini,
left Lusenda when the war came. And he went to the camps, and Dr. Marks was just in primary school.
na Dr. Mark bado alikuwa kwenye shule ya primary.
His name is Lubanya. We'll call him Lubanya because he wasn't a doctor yet.
Jina lake ilikuwa Lubanya kwa sababu alikuwa bado hajawa doctor.
So when he was there, he went out and you set up schools.
So wakati alipokuwa pale tulikuwa tukifungua shule, watu wengi walikuwa wakifungua shule,
Your people set up schools, remember? And he finished secondary school.
na akamaliza shule yake ya sekondari.
And when he was there, his father, who was a teacher,
Na wakati alipokuwa pale, baba yake aliyekuwa mwalimu
he took on the task of being a healthcare worker.
akachukua ile kazi ya kuwa doctor au mfanyakazi wa mambo ya afya.
So he wasn't a doctor, he wasn't a nurse, but he learned basic ideas of healthcare.
Hakuwa doctor lakini hakuwa nurse pia, lakini alijifunza mambo ya afya.
And in his family,
Na ndani ya familia yake
here was Lubanya.
alikuwa Lubanya,
And he was seeing his father work as a healthcare worker.
na alikuwa akiona baba yake anatumika kazi ya mambo ya afya.
And then one day, when his aunt
Na siku moja anti wake
was delivering, she had complications and she died in childbirth.
alipokuwa akiazaa mtoto wake, matatizo ilitokea akafariki.
We'll let the kids find their place.
Watoto kwanza waende.
This is the way it is when I try to tell stories to my kids, they leave the room.
Na hivi ndivyo ilivyo wakati wanapenda kuambia watoto wangu wanaenda
Yeah, I know, that's not. Have a good time, kids. Wow, you have a lot. How many kids do you have here? 100?
na watoto wengi. Na watoto ngapi hapa?
Wengi.
100.
Me, 50, okay. Okay, so here is Lubanya, Dr. Marks, Lubanya, and he sees that his aunt dies.
Baada ya kuona anti yake kufa,
He says, I must do something about that.
akasema lazima nifanye kitu fulani hapa.
He finished secondary school in the camps,
Akamaliza masomo yake ya sekondari pale kambini.
and in 2002, he went to Bukavu.
Demlele akaenda Bukavu.
Where is Bukavu?
Bukavu iko wapi?
The provincial capital of South Kivu.
Ilikuwa capital ya South Kivu,
Were you still in war then? Yes, you were.
ambao bado vita vilikuwa bado vinavuma.
That period of war was not finished until 2003.
Bado vita vilikuwa vinavuma hadi mwaka wa 2000.
And his father said, don't go. You're going to lose, it's not safe.
Na baba yake akamwambia kwamba usiende kwa maana kuna usalama.
But Lubanya says, no, God's calling me to be a doctor for my people.
Lakini Lubanya akasema kwamba Mungu ananiita niwe doctor kwa watu wangu.
Praise God.
Msifu Bwana.
He finished medical school.
Akamaliza masomo yake ya udokta.
He said only once did they have to flee Flee Bukavu because of trouble, only once.
Na sababu ya vita ilibidi wakimbie mara moja tu.
It was not easy, but he survived.
Haikuwa rahisi, lakini Mungu amemwepushia.
After he finished medical school, he came to Nundu and worked there for about a year.
Baada ya yeye kumaliza masomo yake akaja Nundu, akafanya kazi pale Nundu.
And do you know about Hope Africa University in Bujumbura?
Na mnajua kuhusu university inayoitwa Matumaini pale Bujumbura,
The university? They saw that he was a natural leader and very skilled as a doctor.
na wakaona kwamba huyu ni mwongozi mzuri na doctor mzuri pia,
And so they called him to be working there at the Hope Africa University.
na wakamuita awe anatumika kwenye masomo ile,
And he excelled as a teacher and as a physician.
na akawa mwalimu mwema na doctor mzuri,
And he was on track to be the director, to be the leader of the medical school.
na alikuwa kwa njia yeye kuwa mwongozi wa walimu wote.
But somebody else came along and tapped his shoulder.
Lakini kukaja mtu mwingine ambaye alimpitia,
And they said, we want you to come to Nundu. We need a new leader at the hospital.
wakamuita arudi Nundu, kwa sababu alikuwa anahitaji daktari mpya.
That man was Bishop Lubunga.
Walikuwa wanahitaji daktari, na huyo mtu aliyemuita arudi Nundu alikuwa Bishop Lubunga.
And he had assumed the leadership of the church, and he wanted a new leader at the hospital.
Akahitaji daktari kwenye hospitali ile, ndio akamuita yeye Lubunga.
And Dr. Marks said that was a hard decision, but he knew that God was calling him to Nundu.
Na Dr. Mark akaona kwamba ilikuwa chaguo ngumu, lakini alijisikia kwamba Mungu anamuita arudi Nundu.
So he's the medical director today because God called him, and he responded yes.
Na yeye ndio mwongozo wa daktari wote pale, sababu alisikia sauti ya Mungu na akaenda kama vile Mungu alivyokuwa amemuongoza.
And even though all of his family is in different parts of the world,
Na hata kama familia yako wako popote nchi, wako sehemu mbalimbali,
he's serving God there at Nundu.
yeye anatumikia Mungu kazi pale Nundu.
And I want to tell you about another doctor, Dr. Biamungu.
Napenda kuambia kuhusu Dr. Biamungu pia.
His father is a pastor at Lusenda.
Baba yake ni pastor pale Lusenda.
Do you know where Lusenda is?
Mnajua wapi Lusenda huko?
Okay. It's a few minutes walk, maybe a half hour walk from Nundu.
Na ni sio distance kubwa kutoka Nundu na Lusenda.
Half hour? 45, huh? 7 kilometers, yeah, 7, 8 kilometers. Quickly, quickly. So his father is from Lusenda. He grew up in Lusenda.
Baba yake alizaliwa Lusenda na akakomalia pale Lusenda.
So in 2010, at the same time that Dr. Marks was just finishing up with medical school in Bukavu,
Na wakati Dr. Marks alikuwa akimaliza mambo yake ya udokta,
but before he got there, God had called him into serving the church.
na mbele ya kwanza yote Mungu akamuita kufanya kazi ya Mungu.
Kalola ingi.
Mungu akamuita kufanya kazi ya Mungu pale,
Shamatosha.
And he was involved, he was trained in Child Evangelism Fellowship.
na wakamfundisha
Faraja ndale talia faraja.
And he was trained in Child Evangelism Fellowship.
Amen.
na wakamfundisha jinsi ya kuwa kwa kazi ya evangelist.
So he has a heart for serving the church.
So ana moyo wa kupenda kumtumikia Mungu.
To make then he finished medical school,
Na baada ya kumaliza masomo yake ya udaktari
and he volunteered time at Nundu.
akawa anatumika pale Nundu,
And then by God's grace and God's provision, he's just finished his surgery training from Uganda.
na kwa neema ya Mungu amemaliza masomo yake ya kufanya surgery,
And he's joining the medical staff this month.
na hivi ameshaanza fundisha watu wengine ambao wanajifunza mambo ya surgery.
So God has a plan.
So Mungu ana mpango,
The scripture you read has just before it the story of the feeding of the 5,000.
na verse ile ambayo tuliyosoma ina mbele verse zinazokuja mbele inaongelea kuhusu Yesu inaongelea kuhusu Yesu no, verse zinazokuja mbele ya hiyo story ni ile story ambayo Yesu akiwalisha watu 5,000.
Yeah. There were 5,000 Over 5,000 people there.
Kulikuwa watu 5,000 pale.
So they say 5,000 men, that means there's a lot more people.
Na inasema wanaume 5,000, wanawake wengine zaidi ya 5,000.
You see all the men and women running around and all the kids? And the disciples came to them and says, these people need something to eat.
Na wanafunzi wa Yesu akaja kwa Yesu akasema kwamba hao watu wanahitaji kitu cha kula.
And Jesus turned to them and says, well, you feed them.
Na Yesu akawageukia akawaambia kwamba nyinyi mwalishe.
And they said to him, to Jesus, well, how are we going to feed them?
Wanafunzi wa Yesu akamjibu, tutawalishaje?
And they found this guy that had 5 loaves of bread and 2 fish.
Wakamkuta mtu ambaye alikuwa na mikate 5 na samaki wawili, akamwambia kwamba mwalishe.
And he said, you feed them. So God took those 5 loaves and 2 fish.
Yesu akachukua hiyo mikate 5 na samaki wawili, akazibariki
He blessed them, blessed what was given, and he fed the 5,000.
na akawalisha watu hao 5,000.
And there was more left over than they started with.
Na kulikuwa vingi chakula chingi ambacho kilichobaki.
So what God is doing in your life,
So mambo ambayo Mungu anayofanya ndani ya maisha yako
what God is doing in the life of the people in the Congo,
na mambo ambayo Mungu anayofanya maisha ya watu walio Kongo,
is he's taken the medical work and the ministries that were started,
na anachukua kazi ambayo tuliyoanza pale na masomo ya udokta tuliyoanzisha pale,
and he's multiplying those things.
na anazidisha,
He's multiplying the schools.
anaongeza masomo,
He's multiplying the medical ministry.
anaongeza cheti cha chumba cha udaktari,
And he's multiplying the church.
na anaendelea kuongeza kuzidisha kanisa, na nyinyi ndio kanisa,
And you are the church. And he's working in your life here.
na anatumika ndani ya maisha yenu hapa.
So I want to bring you a word of encouragement.
So napenda niwape tu maneno kwa kuwahimiza.
And I just want to read the scripture from, whoops.
Napenda kusoma kitabu cha
We're celebrating the coming of Jesus.
tunasherehekea kuja kwa Yesu.
So if somebody could stand up and read from John
So napenda mtu asimame asome kitabu cha Yohana
chapter 1, verse 14.
mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 14.
And then somebody else be ready to read from Colossians chapter 1,
Na mtu mwingine awe tayari kusoma Wakolosai
verse 15 to 20.
sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 20.
So I will read in English, and then somebody can respond in Swahili.
Nitasoma Kiingereza alafu mwingine asome Kiswahili.
So John chapter 1, verse 14.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 14.
So the Word became human and made his home among us. And he was full of unfailing love and faithfulness. And we have seen his glory, the glory of the Father's one and only Son.
Wa Kiswahili,
So, Swahili.
Swahili Yohana 1:14 inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Amen.
And then from Colossians chapter 1, verse 15 to 20.
Wakolosai sura ya kwanza 15 hadi 20.
So be patient with me. I will read it in English, and then the person who is going to read it in Colossians can be ready.
Nitasoma Kiingereza na mtu wa Kiswahili uwe tayari.
Christ is the visible image of the invisible God. He existed before anything was created and is supreme over all creation. For through him, God created everything in heavenly realms and on earth. He made the things we see and the things we cannot see. Thrones, kingdoms, rules, and authorities in the unseen world. Everything was created through him and for him. He existed before anything else, and he holds all creation together. For God, in all of his fullness, was pleased to live in Christ, and through him God reconciled everything to himself. He made peace with everything in heaven and on earth by means of Christ's blood on the cross. Swahili?
Kiswahili.
Wakolosai 1:15 mpaka 20. Ndio hivyo. Asante. Tunasoma 15 mpaka 20 ya Wakolosai.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote vilivyoumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utukufu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Amen.
Amen.
So the Word became flesh.
Neno likawa mwili
He's living with us now.
na anaishi pamoja nasi hivi.
He created all that we see.
Na yeye ndiye aliyeumba vyote tunavyoona.
Everything in your life, He's put there for a purpose.
Kila unachokiona maishani mwako amekitia hapo na maana yake.
And He's put it there so that we can be reconciled to Him
Na amevitia hapo ili tupate kupatanishwa na yeye
and all those people that He's put into our lives.
na watu wote ambao amewaleta ndani ya maisha yetu.
He's given you work and a purpose.
Amekupa kazi,
He's given you faith and a hope.
amekupa imani na matumaini,
And by God's grace, we want to continue to be a part of that.
na kwa neema ya Bwana tunapenda tuendelee hivyo hivyo.
So we had the opportunity to be in the Congo 10 years ago,
Miaka 10 iliyopita tulikuwa Kongo,
and then 6 years ago, and we were just there in June.
na miaka 6 iliyopita tulikuwa Kongo, na huu mwezi wa 6 huu uliopita tulikuwa Kongo pia.
And we see God at work.
Na tunaendelea kuona kazi ya Bwana,
And so we are wanting to be at work with God here
na tunapenda kazi hiyo ya Bwana endelea hata hapa na nyumbani Nundu.
and back at Nundu. So we're traveling back there, the Lord willing, in July,
Na kwa neema ya Bwana mwezi wa 7 ujao tutarudi ili tuendelee na kazi ya Bwana inayofanyika pale,
and to be a part of what God is doing there. And we're also wanting to be a part of your work here.
na tunapenda pia tushiriki pamoja nani kwa kazi inayofanyika hapa.
So I'm here to give you the good news
Niko hapa kuwapa habari njema ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi, ametupatanisha na yeye peke yake
that God is with us. He's reconciled us to Him and to all the other people that He has put into our lives,
na watu wote ambao amewaleta maishani mwetu,
irrespective of their tribe,
kila mila,
irrespective of their language, irrespective of their ethnicity,
lugha na
or color of their skin.
rangi yao ya ngozi,
We are reconciled in Christ.
sote tumepatanishwa na Yesu.
So thank you for this opportunity, and
Nawashukuru kwa muda huu,
we will going to also participate in the service that follows the English service, so if we leave at 10:30, please forgive us.
na tukitoka hapa mapema ni sababu tunaenda kwenye ibada la pili ambayo wanaongea Kiingereza pia.
Thank you for having us here. We really appreciate the opportunity.
Tunawashukuru kwa kutupa muda huu.
Asante sana Dr. CHROUCH.
Thank you, Dr. CHROUCH.
Ni wazee ambao wametumika pale Fizi kwa kazi ngumu sana.
These are elders that worked very hard back there in Fizi.
Huyu Luabanya ambaye amesemwa hapa, Daktari wa Nundu,
This Wabanya that was spoken about here, Dr. Nundu,
amemalizia pale kambini akiwa mwanafunzi wetu sisi,
he finished there in the camp being our students.
na alikuwa miongoni mwa wanafunzi wanaotumika kazi kwa masomo ya na heshima na adabu.
And he was one of the most respectful students.
Tena amekuwa mcha Mungu kweli kweli.
And he really feared God.
Ina maana kwamba tukimtegemea Mungu
Meaning that when we rely on God,
kila kitu kinawezekana.
anything is possible.
Basi daktari, tunasema karibu tena.
So doctor, we say welcome again.
Tunasema madam doctor,
And your wife as well, doctor, welcome as well.
tunasema tena karibu tena. Wamishonari waisha Tunahitaji wamisionari wengine wapya waende tena Kongo,
And we want new missionaries to go back in Congo again.
sababu Kongo tunahitaji miradi mingi mingi,
Because Congo needs more and more help.
na ni kazi yenu na sisi kufanya hiyo kazi pale nchini Kongo.
And it's your job and our job to do that job in Congo.
Na cha kwanza tuombee amani Kongo,
And the first thing, we'll pray for peace in Congo.
sababu bila amani hakuna chochote kinaweza kufanyika.
Because without peace in Congo, nothing is possible.
Mungu ni muwezo wa kila kitu.
But God is able.
Karibu tena kwa kutuona siku nyingine,
Welcome again next time.
na Mungu awabariki.
And God bless you.
Labda tutakwenda kuonyesha pastor wetu mkuu.
And maybe we are going to welcome our senior pastor.
Ningesimamisha senior pastor usimame.
I will ask the senior pastor to stand up.
Ni huyu mama ambaye tunatumika naye pamoja,
This is our senior pastor that we work with together.
tunampenda sana
We love her very much.
na tulitamani siku moja mimi na yeye na wapastori wengine wa Kiafrika
And we will want one day for us to, the two of us, and other pastors here in Africa, the African pastors,
aende ona Afrika Kongo ambapo tumetoka.
for her to go see Congo, but for her to go and go see Congo.
Itakuwa furaha sana.
It will be a very joyous day.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Labda una neno fupi la kusema kwa daktari.
Maybe you have a few words to say to the doctor.
Go ahead.
Welcome, Doctor and Mrs.
Karibu, Doctor Lampe.
Kratzer. I remember growing up hearing your names.
Na nafurahi kusikia majina yenu na kuwafahamu
In the missionary guides that would come from the church, I would learn about the missionaries in Congo.
na kwa kazi ya missionary ambayo mlioifanya pale Kongo,
I did not know we would have the privilege to meet in person.
na sikuwa najua kama nitapata muda huu wa kuwaona.
So thank you for your work and your service
Kwa hiyo ninawashukuru kwa kazi mliofanya
for many years.
kwa miaka hiyo yote,
Because of the work of Dr. Kratzer and many like him in Congo,
na kwa sababu ya kazi ya Dr. Crouch na wengine kama yeye walioifanya pale Kongo,
we have the church here in Phoenix.
tuna hii kanisa yetu hapa Phoenix,
And that is true around the world.
na hivyo hivyo hata kwenye states zingine na ulimwengu wote,
In the same way that they were called to Congo,
kama vile Mungu alivyowaita waende Kongo,
God has now opened the doors to bring so many of you to the United States
na Mungu amefungua mlango wa kuwaleta nyinyi kutoka Kongo kuwaleta hapa kwenye nchi hii,
to continue the mission,
kuendeleza kazi ile ile,
to continue the kingdom,
kuendelea kukuza ufalme wake
to continue spreading the gospel
na kuendelea kutangaza Injili
to all people and all nations,
kwa watu wote ulimwenguni pote,
and grow the kingdom of God.
na kukomaza, kuendeleza kazi ya Mungu na kuendeleza ufalme wake.
Amen?